Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika chaneli yetu ya maisha ya watakatifu, ambapo leo tarehe 6 Julai 2023 Mama Kanisa anatuomba kuungana naye katika kumbukumbu na heshima kwa Mtakatifu Maria Goretti, bikira na shahidi. Mtakatifu Maria Goretti alizaliwa tarehe 6 ya mwezi Oktoba mwaka 1890 huko Ancona nchini Italia. Akiwa na miaka 5, familia yao ilifilisika, hali iliyopelekea kuhama na kufanya vibarua kwa watu mbalimbali. Waliishi katika nyumba ambayo walichangia na familia nyingine, ambapo aliishi na Giovanni Serenelli na mwanaye aliyeitwa Alessandro. Akiwa na miaka 8 tu baba yake alifariki. Tarehe 5 ya mwezi Julai mwaka 1902, Mtakatifu Maria Goretti akiwa na miaka 11 alikuwa nyumbani na mdogo wake Teresa, mama yake na ndugu zake wakiwa shambani. Alessandro alirudi na kumtishia kumbaka huku akiwa ameshika kisu. Mtakatifu Maria Goretti alimwambia kuwa analotaka kufanya ni dhambi kubwa na akakataa. Alessandro alimchoma kisu mara 14. Kabla ya kifo chake, Maria Goretti aliwaambia madaktari na polisi tukio lilivyotokea. Mtakatifu Maria Goretti alikufa tarehe 6 ya mwezi Julai mwaka 1902 na kutangazwa mwenye heri tarehe 27 Aprili mwaka 1947 na Papa Piusi wa 12 na kutangazwa mtakatifu tarehe 24 Juni mwaka 1950 na Papa Piusi wa 12. Ndugu zangu, Mtakatifu Maria Goretti, shahidi na shujaa wa usafi wa moyo, anakuwa mfano wa kuigwa katika jamii zetu za sasa. Anatufundisha kuwa na moyo wa kuikataa dhambi, hata kuwa tayari kufa kifo dini pale ambapo tunalazimishwa kutenda dhambi ambapo ni kinyume na mafundisho yetu ya Kikristo. Pia maisha na kumbukumbu ya Mtakatifu Maria Goretti yanatufundisha kuwa na uongofu wa ndani na msamaha ili kupata huruma na upendo wa Mungu. Na hivyo tunajifunza zaidi kwake. Alipokuwa kufani, alimsamehe mtesi wake na kumwombea maisha ya uzima wa milele. Kadhalika nasi katika jamii zetu na maisha ya kila siku tunaumizwa na kukwazwa na wapendwa wetu. Hivyo basi tunaalikwa kuwa na moyo wa msamaha na kuwaombea mema wale wanaoleta makwazo katika maisha yetu. Na huo ndio upendo wa Kikristo. Mwinjili Mathayo aya ya 5 mstari wa 44. Wapendeni maadui zenu na kuwaombea wale wanaowadhulumu ninyi. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Benedikto Sarya kutoka Jimbo Katoliki la Bunda, ninayefanya masomo ya falsafa katika Chuo Kikuu cha Kipapa cha Msalaba Mtakatifu huko Roma nchini Italia. Tumsifu Yesu Kristo.